Kajiado mlioko hapa tukiongozwa na mheshimiwa wetu Ngogoyo. Kwa majina naitwa Seki. Nashukuru kwa kazi nzuri ambaye tunafanya kama kanisa. Nashukuru kanisa la PCEA. Moderator, mimi nimeshukuru kwa sababu ya kazi nzuri tunafanya Kajiado County. Tunashukuru sana. Nikishukuru ndugu yetu Mburu kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu yako, na kwa kazi hii mnafanya tunatambua kama viongozi wa county. Na kuna project ambaye iko katika roho yangu kwa pande ya Loitokirangi ambaye the late Reverend Mburu Maina alikuwa ameanzisha, na hiyo project ya watoto naomba ya kwamba tutashirikiana ili tuendelee kuiweka nguvu kabisa. Otherwise mimi nimeshukuru, tuko pamoja. Tuko pamoja na kanisa letu la PCEA. Your Excellency, nikiwa senator wa hii county, nikisimamia katiba ambaye pia hii katiba ya PCEA inasimama kidete, haki na representation ya PCEA, lazima tusimame na wao kwa kila jambo. Mkipitia katika magumu, mambo ya mashamba, mambo ya kufinywa, mimi kama senator wa kaunti ya Kajiado ninasimama na nyinyi. Na hii interference, moderator, mimi ninasema ya kwamba tutapigana na wale ambao wanajaribu kuiba shamba ya wananchi. Tutamenyana na wao kanisani kwa maombi, maana juzi nilikuwa kanisa pale Macedonia, sema ya kwamba majaribu naye pia inapitia watu wasumbue kanisa, na hii ni majaribu kwa sababu saa ingine tunakuwa tempted hata kanisani. Na basi hiyo majaribu lazima pia hata sisi tuingie katika maombi, na mahali tunafanya tunastahili kuifanya kama representative wa wananchi, lazima tusimame na kanisa. So msione kama mko, we are alone, we are together and we stand with you kama viongozi ambaye mliwachagua. Na unajua mimi nilikuja hapa, Reverend, ukaniambia sikiza watu na utusikize. Your Excellency Rigathi Gachagua, nilikuja nikakaa mahali my brother Ngogoyo alikuwa anakaa kabla wewe hujatolewa kwa ofisi. Nikiwa hapo tu hapa tu nikaambiwa sikiza kanisa, na hii kanisa ndio tunasikiza sauti ya Mungu. Unajua siwezi enda nje ya neno la Mungu, ndio nasema hivi, na nikasikiza na nikasema siwezi sikiza watu wa nje, nasikiza watu wa Kajiado, na hivyo ndio tumefanya. Na hivyo kwa hii yenu pia hii tutawasikiza, na najua ni sauti ya Mungu. Mungu awabariki sana, awaonekanie, na tuombe Mungu ya kwamba atupatie amani, na atupatie amani, atupatie uwezo, ili tunapo hata na sisi simama na wananchi, tunaposema ukweli, watu wawache kutuonea wivu na kutupiga eti kwa sababu wao wako kwa serikali ama wako na nguvu. Tupewe nafasi kama Wakenya tuseme yale ambaye tumepewa kikatiba tuseme. Na mimi unajua nikiwa senator wa hii county siwezi ogopa kusema ukweli, maana ukweli ni neno la Mungu. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Unajua nilikataa.